Karibu katika sehemu ya 11. Katika sehemu ya 10 tuliona maelezo ya Madam Lina, na yalikuwa ni hivi: baada ya kifo cha mumewe, Madam Lina alishika usukani na kuongoza kundi hili, na huku akiwa amejitoa katika ushirika na kundi la Cuba. Marehemu Lina alikuwa na mali nyingi alizozipata wakati akifanya biashara ya madini kabla hata ya kukutana na Mr. Choga, na hata baada ya kuoana na Mr. Choga waliendelea kupata pesa nyingi wakiwa wamezipata kwa njia zisizo halali. Na sasa baada ya kufariki Mr. Choga, mali zote alimiliki Madam Lina. Sikiliza Bobish, hakikisheni mnafanya hiyo kazi kwa ufanisi. Sihitaji kusikia makosa yoyote zaidi ya kuipata hiyo bahasha kabla ya siku ya Jumapili, kwani nimekwisha kueleza Jumatatu napaswa kuondoka nayo mkononi mwangu kuelekea Hong Kong. Nafikiri nimeeleweka, alimaliza kueleza Madam Lina. Sawa madam, nitajitahidi kuhakikisha inapatikana mapema, Bobish alijibu kwa unyenyekevu sana. Zilikuwa zimepita dakika 5 wakati askari aliyekuwa ametumwa na mzee Tino aliporudi, huku mkononi akiwa ameshika jarada lenye rangi ya kaki. Tayari afande, alisema yule askari huku akipiga saluti. Okay, nafikiri mnaweza kwenda. Nzola alimshukuru na aliinuka na kuanza kumfuata yule askari. Walitembea kwenye ukumbi mrefu kisha walipinda kushoto kabla ya kusimama mbele ya mlango wa chuma, na hapo palikuwa na askari mmoja wa kike akiwa ameshika silaha yake barabara. Baada ya kufika hapo, yule askari wa kike alipiga saluti kisha aligeuka na kubonyeza kitu ukutani kabla ya kubonyeza namba kadhaa mfano wa mashine ndogo ya hesabu, na mara mlango ulifunguka na waliingia ndani Nzola pamoja na yule askari waliyekuja naye, na kumwacha yule dada askari pale mlangoni walipomkuta. Mlango ulijifunga. Ndiye huyu hapa, alisema yule askari huku akimpa jarada lile Nzola. Mbele yao palikuwa na mwanamke aliyekaa kwenye kiti maalum cha mateso akiwa amefungwa vizuri mikono na miguu kwa mikanda maalum. Nzola alipomtazama alimtambua mara moja kuwa ni yule mwanamke waliyepambana naye kule nyumbani kwa marehemu Dr. Salome jana yake. Nzola alipokea lile jarada kisha alisogea karibu na kuketi. Alifunua na kulisoma kidogo kisha alilifunga na kumtazama yule mwanamke. Wewe ndiye Rehema Mkata? Nzola aliuliza. Na wakati huo akimkazia macho yule mwanamke ambaye alimtazama Nzola kwa jicho kali, kisha aligeuza shingo yake na kuangalia pembeni pasipo kujibu neno lolote, na wakati huo akisonya. Tafadhali naomba unijibu maswali yangu nitakayokuuliza, na wala sihitaji unilazimishe kutumia njia nyingine mbadala ambazo zinaweza kukuharibia kabisa na kupoteza urembo wako wote ulionao, Nzola alisema huku akimkamata yule mwanamke chini ya kidevu na kumgeuza ili amtazame. Nimekuuliza, wewe ndiye Rehema Mkata? Aliuliza tena Nzola, na safari hii kwa ukali zaidi. Yule mwanamke bado hakujibu chochote. Mzee, hawa watu ni jeuri, hawezi kusema chochote mpaka umlazimishe kwa nguvu, yule askari walioongozana na Nzola alisikika akisema.
Ni kweli Nzola aliona kwa jinsi huyu mwanamke alivyo ingekuwa kazi kubwa kupata kile anachokihitaji. Hivyo aliamua kuwa katili ili afanikiwe. Alitumia mafunzo aliyopata chuoni. Nzola alimsogelea yule mwanamke akiwa bado amefungwa kwenye kiti vizuri kabisa. Alimshika kichwa chake kisha alikibana sawasawa, ingawa alionekana kugoma. Baada ya Nzola kuhakikisha amembana sawasawa kiasi cha kumfanya asiweze hata kujitikisa, aliingiza mkono wake mfukoni na kuchomoa kitu mfano wa bisibisi ndogo iliyo na ncha kali na kuielekeza katika mboni ya jicho la kushoto la yule mwanamke. Kisha alisema kwa kufoka, kadiri unavyochelewa kujibu swali langu ndivyo utatoa nafasi ya chuma hiki kuingia katikati ya mboni ya jicho lako na kabla ya kuhamia jicho lingine, alisema Nzola huku akianza kukisogeza kile chuma sawa sawa kabisa na jicho la yule mwanamke, lakini bado aliendelea kunyamaza kimya. Nzola alisogeza kile chuma hadi kikafika kwenye ngozi ya jicho baada ya yule mwanamke kuwa amefumba macho, na hapo alizidi kukisukuma na sasa kilianza kutoboa ngozi, na hapo yule mwanamke alianza kuhisi maumivu na kupiga kelele. Utanieleza au la? Nzola aliuliza tena baada ya kupunguza kasi ya kushindilia kile chuma. Naitwa Rehema, alisema huku akitweta. Rehema nani? Rehema Mkata. Okay, ulifuata nini nyumbani kwa marehemu Dr. Salome? Hapo yule mwanamke alisita kidogo kujibu. Nauliza, ulifuata nini nyumbani kwa marehemu Dr. Salome? Nzola alirudia tena kuuliza swali. Bahasha. Hiyo bahasha ni ya nini? Na ni nani aliyewatuma? Mwanamke yule hakujibu kitu. Nzola alirudia tena kuuliza zaidi ya mara tatu, lakini yule mwanamke hakujibu chochote. Hapo Nzola alichukua tena kile chuma na kuanza zoezi lake. Naona unanitania na mara hii sitafanya upumbavu. Alianza kushindilia kile chuma tena kwenye jicho la yule mwanamke. Ah, niache! Niache nasema! Alipiga kelele yule mwanamke, na wakati huo damu zilianza kumtiririka nyingi kutoka pale kwenye jicho. Nataka unijibu sawasawa, vinginevyo safari hii sitataka unitanie tena. Nitakishindilia hiki chuma ndani ya mboni ya jicho lako pasipo na huruma yoyote. Sijui bahasha ni ya nini, lakini tulitumwa na Bobishi, alisema huku akikatakata maneno kama mtu aliyekosa pumzi. Bobishi ndiye nani? Yule mwanamke hakujibu kitu, ila aliendelea kujinyosha huku akionekana kukosa pumzi, na mara ghafla alianza kutokwa povu mdomoni lililochanganyika na damu, na mwisho alitulia kimya pasipo hata kujitikisa. Nzola alishtuka na kuanza kumtikisa huku akimpapasa. Ameshakufa huyu, ameshakufa huyu, Nzola alisema huku akimtazama yule askari walioongozana naye, ambaye naye alionyesha kushtuka. Upande wa pili tunaona Moses, ilikuwa ni saa 4 asubuhi akiwa ofisini kwa mzee Kataba. Alikuwa akimpa taarifa zote alizozipata toka kwa Nzola. Mzee Kataba aliwashukuru kwa maendeleo hayo walioyafikia na kuwataka wasikate tamaa, ila waongeze bidii na kwamba serikali iko nyuma yao kuhakikisha inatoa msaada wowote watakaohitaji. Wakati huo Bobish alikuwa ndani ya chumba maalum kilichojaa mitambo ya kila aina. Alikuwa amesimama nyuma ya dada mmoja aliyekuwa ameketi hapo, na kulia kwa huyo dada alikaa kijana mwingine ambaye alionekana kuwa na kazi kubwa ya kupiga simu na kupokea. Na mbele yake palikuwa na vitu vingi, mitambo mingi aliyokuwa akielewa yeye namna alivyokuwa akifanya. Huyu dada alikuwa akiweka sawa mashine fulani iliyokuwa hapo mbele yake, huku masikioni akiwa ameweka spika maalum, yani headphone, akisikiliza. Bobishi aliendelea kusimama pale nyuma ya kiti cha huyo dada akitazama pia kinachoendelea. Alikuwepo pia kijana mwingine pembeni ya Bobishi ambaye naye alikuwa amesimama. Tayari ni hii hapa, alisema huyo dada huku akivua zile spika na kumpa Bobish ambaye alizipokea na kuziweka masikioni mwake. Okay, ongeza sauti kidogo, Bobish alisema. Yule dada alibonyeza chombo fulani na hapo zionekana namba fulani zikipanda, kisha alisema Bobish, yes, hapo hapo panatosha. Sauti ilisikika ambayo ndiyo Nzola, ndiyo Bobish alikuwa akisikiliza. Utanieleza au la? Naitwa Rehema. Rehema nani? Rehema Mkata. Mlifuata nini nyumbani kwa marehemu Dr. Salome? Nauliza, mlifuata nini nyumbani kwa Dr. Salome? Bahasha. Okay, hiyo bahasha ni ya nini? Na ni nani aliyewatuma? Ah, niache. Niache nasema. Nataka unijibu sawasawa, vinginevyo safari hii nitashindilia hiki chuma ndani ya mboni ya jicho lako. Sijui bahasha ni ya nini, lakini tulitumwa na Bobish. Hayo ndiyo yalikuwa maneno yaliyosikika masikioni mwa Bobish kupitia spika alizoweka masikioni mwake. Ehe, Jota, umewapata? Bobish aliuliza wakati huu akitoa spika toka masikioni na kumrudishia yule dada, na huku akisogea upande wa pili alikokaa yule kijana mwingine. Ndio bosi, wametuma. Wanasema wanamhisi kijana mmoja anaitwa Joakim Nzola, lakini wanadai huyu alikuwa nchini Sudani na hawana taarifa kama amerudi Tanzania, ila wameahidi kufuatilia, alijibu yule kijana. Okay, hakikisha unawasiliana nao na pindi watakapokujibu nipe taarifa mapema, pia watume na picha yake, alisema Bobish, na kisha waliondoka akifuatana na yule kijana mwingine aliyekuwa amesimama pembeni yake ambaye yeye hakuongea chochote. Upande wa pili, Moses alikuwa njiani akitoka ofisini kwa mzee Kataba. Aliamua kumpigia simu Eda na kumwomba kuwa ikiwezekana mchana huo waweze kukutana kwa chakula. Eda alimwambia kuwa wakati huo yuko darasani, lakini akamwahidi atamfahamisha endapo watawahi kutoka na ili wakutane wapi. Moses alitamani sana japo kumuona tu Eda, kwani hakuwa amemuona toka siku ile walipokutana pale Rhino Snacks. Japo pia hawakuwa na muda wa kutosha kuongea. Moses Alifika ofisini na wakati akijiandaa kuketi, simu yake ya mkononi iliita. Alikuwa ni Nzola. Yes brother, habari ya huko? Moses alisema baada ya kupokea simu na huku akiketi kwenye kiti chake. Mambo si mazuri, yule mwanamke amekufa, Nzola asikika akiongea. Usikose sehemu ya 12 ya mwendelezo wa simulizi hii. Asante.